Ameifanya mimi na wewe tumekutana mahali hapa tena. Bwana asifiwe. Nataka katika hii hali tunaingia kwenye maandiko na nitakuwa haraka kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe. Nitakuwa haraka sana kwa sababu ya muda, nami najua kwamba Mungu ni mwaminifu, atakutendea mema. Nitaingia kwenye kitabu cha Yohana 5, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Baada ya haya kulikuwa na siku ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi tano. Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe, kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji, na yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliyokuwa nao. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo hapo kwa muda mrefu, akamwambia, "Je, wataka kuponywa?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani, mtu mwingine huingia kabla yangu." Yesu akamwambia, "Simama, chukua mkeka wako na uende." Bwana abariki neno. Sema amen. Nashukuru Mungu kwa maandiko ya leo. Nataka nikamtie mtu moyo. Biblia inaongea kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa ameteseka kwa muda wa miaka 38. Biblia inasema kwamba Yesu akawa ameenda Yerusalemu, maana katika mji wa Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na katika lango la Yerusalemu kulikuwa na kisima kimoja, na hiki kisima Biblia inasema kwamba kilikuwa na mifereji mitano, na kando kando ya hiki kisima ama bwawa kulikuwa na wagonjwa wengi sana. Kulikuwa na viwete, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na waliopooza pale kando ya kile kisima, wakingoja maji yatibuliwe, maana kuna wakati mmoja malaika wa Bwana alikuwa akishuka ndani ya yale maji. Anapotibua maji, mtu wa kwanza kuingia ndani anapokea uponyaji. Ikawa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi, ambaye alikuwa hana mtu wa kumweka ndani ya lile birika apokee uponyaji. Anapotaka aingie ndani ya lile birika, wengine wanatoka nyuma wanaingia ndani wanapokea uponyaji, lakini yeye alizidi kuwa katika hiyo hali kwa muda mrefu sana. Lakini nashukuru Yesu, wakati Yesu alipofika mahali pale, Yesu akamtazama yule bwana, Yesu akamwonea huruma yule bwana, Yesu akamsongea yule bwana, Yesu akamuuliza yule bwana, "Je, wataka kuwa mzima?" Yule bwana akamwambia Yesu, "Mimi sina mtu wa kuniweka ndani ya ile birika. Ninapotaka niingie, wengine wanatoka nyuma wanatangulia mbele yangu." Yesu akamwambia yule bwana, "Simama, beba mkeka wako ukaondoke." Na yule bwana akasimama akabeba mkeka wake na akaondoka. Sema amen. Sema haleluya kila mmoja. Nataka nihubiri na mtu leo hii, na nataka Ujichukue ya kwamba hapa kunaye Yesu ambaye ako tayari kutatua tatizo lako, ambaye ako tayari kubeba udhaifu wako, ambaye ako tayari kuyachukua magonjwa yako. Sema haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyo mtu ambaye Yesu aliweza kumponya ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, 38 years, si miaka michache, miaka 38 katika matatizo. Ni miaka ya uchungu sana mpendwa, ni miaka ya kilio sana unayenisikiliza. Huyo mtu alikuwa anayapitia mazito, lakini nashukuru mfalme wa amani, anapofika mahali kuna tatizo, hata kama tatizo limemea mizizi namna gani, hata kama ni magonjwa yamemea mizizi namna gani, Yesu anapofika mahali pale anatamka neno la uponyaji na tatizo linaondoka. Haleluya! Tatizo lako ni ndogo ukimwamini Yesu. Tatizo lako ni ndogo ukimngoja Jehova. Tatizo lako ni ndogo ukimwita Yesu. Mtegemee huyu Yesu ambaye ninamhubiri leo hii, akae ndani yako, ukae ndani yake, hakika utaitwa mshindi. Amen. Biblia inasema kwamba jamaa huyu alikuwa ameteseka, jamaa huyu alikuwa amegonjeka, jamaa huyu hakuwa na mtu wa kumsaidia. Kama wewe pengine hauna mtu wa kukusaidia, kama wewe pengine hauna mtu wa kukupeleka kwa matibabu, kama wewe pengine hauna mtu wa kukuajiri, leo ninakupa habari ya tumaini. Hata kama leo utakuwa umekataliwa, hata kama leo utakuwa umeachwa, yule bwana alikuwa amewachwa, no relative was around. Hakuna mtu wa ukoo ambaye alikuwa karibu, hakuna mtu ambaye angembeba mweke ndani ya lile birika. Alikuwa peke yake katika hali ya kusononeka, alikuwa peke yake katika hali ya uchungu, alikuwa peke yake katika hali ya kukataliwa, alikuwa peke yake akiishi maisha ya magonjwa. Lakini nashukuru Yesu, maana anatembea mahali kuna tatizo. Yesu alipoenda Yerusalemu, Yesu alipomwona yule bwana, Yesu akamwonea huruma yule bwana, Yesu akamtamkia neno yule bwana. Nami naomba leo, wewe ambaye unagonjeka, nami naomba leo, wewe ambaye umekataliwa, nami naomba leo, wewe ambaye umetengwa, wacha leo Jehova Jireh akakutane na haja ya moyo wako. Ni mwaminifu na ni wa rehema, ni simba asiyeshindwa, ni Mungu anayeweza yote. Mpendwa, tatizo lako mwambie Yesu, tatizo lako mwambie Jehova, tatizo lako mwambie Yesu anaweza. Huenda umekaa muda mrefu katika shida yako, huenda umekaa katika magonjwa kwa muda mrefu, hata madaktari wakakwambia maneno ya kutisha, wakakwambia ya kwamba huwezi pona magonjwa yako, wakasema huwezi ukapona tatizo lako. Ni madaktari ambao ni wanadamu tu, lakini kunaye Mungu ambaye anapeana matumaini kwa wale ambao hawana matumaini, anashuka anawapea matumaini kwa waliokataliwa, anawapea matumaini kwa walio wagonjwa, anawapea matumaini. Nataka kumwamini Yesu, wala si mwanadamu. Mwanadamu huenda akakusaidia leo, lakini wewe utakuwa ndio historia. Huenda mwanadamu leo atakupa, lakini wewe ndio utakao kuwa wa kusema. Lakini kuna Yesu akikupa mpendwa, yeye ni msiri, yeye hashindi na lolote, yeye ni mkuu na anaweza yote. Sema amen. Nataka kumwamini Mungu katika shida yako. La kushangaza na jambo lililo nzuri ni kwamba yule mtu hakujaribu uganga. Haleluya! Alikuwa mgonjwa lakini akamngoja Yesu. Alikuwa na tatizo lakini alimngoja Yesu. He knew that one day atakutana na mkono wa Bwana. Haleluya!
Sai kama ingekuwa wanadamu sai, kwa miaka 38 angekuwa amejaribu mganga, angekuwa amejaribu uchawi, angekuwa amejaribu kununua majini, lakini yule bwana alivumilia. Nataka nikwambie, kuvumilia kwako siku moja ipo, Mungu atakukumbuka. Sema amen. Katika machozi unayolia leo hii, najua kwamba wewe unalia, najua kwamba wewe unapitia kipindi kizito, najua pengine umekataliwa na kudharauliwa. Wacha kuangalia tatizo lako la leo, wacha kuangalia machozi yako ya saa hii, wacha kuangalia shida yako ya saa hii. Kuna Yesu anatengeneza njia. Kuna Yesu ameona machozi yako. Kuna Yesu ameona magonjwa yako, ameona shida yako. Umekaa muda mrefu bila kazi, Yesu yupo anakuandalia. Yesu yupo anakuandalia. Yesu yupo anaweka njia. Yesu yupo anakuandalia mazuri, mpendwa. Wakati mmoja kwenye kitabu cha Isaya, Sayuni alikuwa akilalamika. Sayuni anasema ya kwamba Mungu amemwacha, lakini Mungu akauliza swali akisema, je, mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake anyonyaye? Mungu naye akalijibu swali akasema, mwanamke anaweza akamwacha mtoto wake ambaye ananyonya, lakini mimi Mungu siwezi nikakuacha, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono wangu. Sema haleluya. Mungu hawezi kukuacha. Wanadamu watakuacha, watu wa familia watakuacha, baba yako atakutenga, mama yako atakutenga, marafiki watakutenga, lakini Yesu hawezi akakutenga. Sema amen. Huwezi ukaachwa na Mungu, jinsi ya kwamba kunaye anayekupenda, jinsi ya kwamba kuna Mungu anayekupenda. Mzee wako anaweza akakuacha, mke wako anaweza kuacha, watoto wanaweza wakamsahau mzazi, lakini huyu mfalme wa amani ninayemhubiri hawezi akakuacha, hawezi akakuacha. Yeye ni mwaminifu, ni wa rehema, yeye ni wa ajabu, yeye ni mkuu, ni simba wa kabila la Yuda. Nami naomba uache Mungu akutane na haja ya moyo wako, wewe uliye mgonjwa, wewe unayeteseka, wewe ambaye watu wamekusema mabaya, wewe ambaye watu wamekudharau, wewe ambaye umekuwa kama ni historia ya familia, historia ya pale unaoishi. Wanapoamuka wanaamuka na wewe, wanapokaa wanakaa na jina lako, wanapokuwa vijioni wananena kwa jina lako. Wacha leo Mungu akukumbuke, hata kama unapitia kipindi cha umasikini, wacha Mungu aweke njia ya baraka, maana ni Mungu anayeweza yote. Usikate tamaa, usiangalie tatizo lako, ajuaye kesho yako ni Mungu. Wanadamu wanaweza kuangalia leo wakaona hatima yako imefika mwisho, wakadhani ya kwamba hauta make it. Hao ni wanadamu, wanaangalia leo yako, wanaangalia jinsi unavyovaa, wanaanza kukuhukumu, wanaangalia jinsi unavyoishi, wanaanza kukuhukumu, wanaangalia nyumba unaoishi, wanaanza kukuhukumu, wanaangalia familia kwenu jinsi mulivyo masikini, wanaanza kuwahukumu. Wao ni wanadamu, lakini Mungu anabadilisha, lakini Mungu anabadilisha, lakini Mungu anainua, Mungu anatakasa. Alimwambia yule bwana, beba mkeka wako na ukaondoke. Mungu akitamka neno juu ya maisha yako mama, ambaye wamenena mabaya juu ya maisha yako, ambao wamebeba laana, wamenena laana juu ya maisha yako, Mungu akitamka laana ishe, itaisha, maana yeye ni simba mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Sema amina. Akitamka leo barikiwe, hata kama wewe ni masikini hayo, akitamka baraka utabarikiwa, wapende wasipende, maana ni mwaminifu na ni wa rehema. Huyu Mungu atamke neno juu ya maisha yako. Wewe umekaa muda mrefu huwezi ukapata watoto. Wewe umekaa muda mrefu huwezi ukapata ndoa, pengine miaka 10, pengine miaka 5 ama miaka 38 kama yule mtu. Wacha nikwambia kwamba God's time is the best.
Siku njema. Nakumbuka mwanamke mmoja jina Hana. Hana alimsubiria Mungu licha ya kwamba Hana alikuwa akisemwa, licha ya kwamba Hana alikuwa akidharauliwa. Penina anamsema maneno ya kutisha, Penina anamsema maneno ya kuvunja moyo, lakini huyu mwanamke Hana kila mara angeenda hekaluni, unamkuta anamlilia Mungu, unamkuta anamwambia Mungu nikumbuke, unakuta anamwambia Mungu nipe mtoto wa kiume. Hakika Mungu anajibu maombi. Na Mungu akampatia Hana hitaji la moyo wake, licha ya kwamba alionekana amechelewa, lakini mtoto aliyempata ambaye ni Samueli alikuwa mtoto wa dhamana. Wewe ambao umechelewa kuolewa, wamekusema mabaya juu ya mambo yako ya ndoa, wacha nikwambie Mungu anakuandalia iliyo nzuri. Wacha nikwambie Mungu anakuandalia iliyo ya furaha. Umekaa katika hali ya kutopata mtoto, hata wakina Penina kila mara wanasema mabaya juu ya maisha yako. Usisikilize Penina, sikiliza mfalme wa amani. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema, hawezi kuacha katika yale magonjwa yako unayopitia. Pengine ni kansa, pengine ni malaria, pengine ni TB, kila magonjwa unayajua wewe usiweke shaka. The Bible says kwa mapigo ya Yesu tumepona. Mapigo ya Yesu tumepona. Haijalishi magonjwa gani unayopitia, Yesu ameyamaliza. Amini Yesu, amini Yesu anaponya magonjwa yote. Biblia inasema kwamba alibeba udhaifu wetu akayachukua magonjwa yetu yote. Ni magonjwa gani yanayokutisha sasa? Ni pepo gani linalokutisha sasa? Ikiwa msalabani Yesu alimaliza, amini kazi ya msalaba ukajihisi ya kwamba umepona, hakika utapona katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema. Yule bwana kwa miaka 38 hatimaye alimwona Mungu. Kwa miaka 38 Yesu alimtembelea, Yesu akamwonea huruma. Wengine walitangulia kupona, maana yule mtu hana mtu kumsaidia. Wewe jua kwamba mpendwa, hata ukitengwa na dunia, hata ukitengwa na majirani, hata ukitengwa na wazazi, hata ukitengwa na watu wa familia ya kwenu, hata ukitengwa na marafiki ambaye mlikaa na wao vizuri, ambaye mliishi nao vizuri, hata akikutenga leo, jua ya kwamba Yesu yupo hawezi kukuacha. Yesu yupo hawezi kukutenga. Yesu yupo hawezi kukusahau. Yesu anakuandalia njia. Yesu anakuandalia baraka. Yesu anakuandalia furaha. Amini Mungu. Amini Yesu naye mhubiri leo hii. Amini Yesu naye watangazia leo hii. Amini Yesu ndani ya moyo wako. Umchukue Yesu wako, utembee na Yesu wako, uishi na Yesu wako, utakuwa mshindi. Hata kama maadui watakuwekea mabaya, Yesu anaondoa mabaya, maana atakuwa ndani yako, maana utakuwa unatembea na yeye, maana utakuwa unaishi na yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema, yeye ni mkuu. Usisikilize wanadamu, usisikilize wanadamu wanasema yapi juu ya maisha yako. Wacha wanaovunja mioyo waendelee kuvunja mioyo, lakini wewe mwamini Mungu. Wanapokuvunja moyo, wewe waambie kwamba ninaye Yesu ambaye hakika anatengeneza mioyo iliyovunjika. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema, yeye ni baba wa yale mayatima, yeye ni mume wa wale wajane, yeye ni rafiki yako karibu, yeye ndiye mchungaji bora atakayekuchunga. Ni huyu Yesu ninayemhubiri, ni huyu Yesu ninayemhubiri. Mpokee Yesu, ishi na Yesu, mwite Yesu, mwambie tatizo lako. Biblia inasema kwamba yule mwanaume alimwambia Yesu, sina mtu wa kunisaidia. Hata wewe mwambie Yesu, sina mtu wa kunipa, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kuniajiri, sina mtu wa kunipatia capital ya kuanzisha biashara, sina mtu wa kunielekeza mahali kuna muujiza wangu, sina mtu wa kunifunza, sina mtu wa kunilipia karo. Mwambie Yesu tatizo lako, ongea na Mungu wako, usiwaambie majirani. Majirani hawawezi kukusaidia. Mwambie Yesu, yeye ni mwaminifu, na yeye ni wa rehema, na yeye ni kimbilio, na yeye ni tegemeo. Akae ndani yako, ukae ndani yake, utakuwa mshindi, utakaa mshindi, utainuliwa na utabarikiwa. Sema amen. Nataka katika hiyo hali Maana muda nilipewa ulikuwa muda mfupi kwa sababu ya wakati. Nataka tu katika hiyo hali, kila mmoja mahali alipo atasimama kwa miguu yake miwili, ukamite huyu Yesu, ukamwambie huyu Yesu nakuhitaji ndani ya moyo wangu, Yesu nakuhitaji, uniguse, na Yesu atakugusa. Simama sasa, kabla nianze kuabudu wimbo huu,